Watanzania wameombwa kuwapima vijana kwa kuwachambua, kuwapima na kuwapa fursa ya kujitetea linapokuja swala la wao kuomba ridhaa ya uongozi katika nyadhifa mbalimbali.
Wito huo umetolewa jijini Dar es Salaam wakati wa mdahalo uliowakutanisha vijana zaidi ya 200 kutoka kada mbalimbali, wakiwemo maafisa watendaji wakuu, wakurugenzi na mameneja wa makampuni kadhaa, na kuratibiwa na mwandishi maarufu Ali Khan kutoka Kenya, ukilenga kuonyesha uwezo wa vijana kuwania nafasi za uongozi nchini. January Makamba, ambaye ametangaza nia ya kuwania nafasi ya juu ya uongozi nchini, akizungumza kwenye mdahalo huo ametoa wito kwa wananchi kuacha mitazamo ya kutowaamini vijana, badala yake wawape nafasi kwa kuwa wamedhamiria kuendesha siasa safi.
Vijana ndio walikuwepo siku ya kwanza Tanzania inakuwa nchi huru. Watu wote walikuwa wanafanya maamuzi makubwa kuhusu nchi hii ni watu wenye miaka 32, 39, 28. Lakini vijana wenzangu wa sasa ambao wana fursa kubwa ya kujua mambo mengi, wamesoma sana, wanajikunyata, wanadhani future ya nchi hii tuwakabidhi watu ambao tayari wana jana nyingi na wana kesho chache. Lakini sisi wenye kesho nyingi tunataka kesho hizo zijengwe na watu wenye jana nyingi.
Katika hatua nyingine, Bwana Makamba amesema mfumo wa sasa wa uwajibikaji ambao hauaminiwi tena na wananchi umekuwa ni chanzo kikubwa cha rushwa, huku wananchi wakiendelea kununua haki zao. Saidi Makala, Channel 10.